Katika bara ambalo limejaa utajiri wa rasilimali asilia, nguvu kazi na ari ya maendeleo, bara la Afrika limekuwa pia mteja mkuu wa mikopo kutoka taasisi za kifedha za kimataifa. Moja ya taasisi kubwa zenye ushawishi mkubwa ni Benki ya Dunia. Lakini swali la msingi linaibuka. Je, Benki ya Dunia ni mkombozi wa uchumi wa Afrika au ni chanzo cha utegemezi wa kudumu? Benki ya Dunia ni nini hasa? Benki ya Dunia ni taasisi ya kifedha ya kimataifa iliyoundwa mwaka 1944 yenye lengo la kusaidia nchi zinazoendelea kupunguza umaskini kwa kutoa mikopo, misaada na ushauri wa sera za maendeleo. Benki ya Dunia ina matawi makuu mawili, yaani International Bank for Reconstruction and Development. Hii hutoa mikopo kwa masharti nafuu, na tawi la pili ni International Development Association, na hii hutoa mikopo ya masharti nafuu zaidi au misaada kwa nchi maskini. Je, ni nini mikakati ya Benki ya Dunia barani Afrika? Katika miongo ya hivi karibuni, Benki ya Dunia imewekeza mabilioni ya dola katika sekta mbalimbali za uchumi, na sekta hizo ni pamoja na elimu, afya, miundombinu, nishati safi, kilimo na kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na katika hayo yote, nini athari chanya za Benki ya Dunia kwa uchumi wa Afrika? Athari ya kwanza ni uboreshaji wa miundombinu. Miradi ya barabara, reli, umeme vijijini na maji safi imechochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi. Na athari ya pili ni ufikiaji wa elimu na afya. Mamilioni ya watoto wameweza kujiunga na shule, vituo vya afya vimejengwa na huduma za uzazi salama zimeboreshwa. Na athari ya tatu ni uwekezaji katika nishati safi. Nchi kama Rwanda, Tanzania na Malawi zimefaidika na miradi ya kupikia kwa nishati safi. Lakini je, kuna athari gani hasi za Benki ya Dunia kwa uchumi wa Afrika? Athari ya kwanza ni madeni ya kudumu. Mataifa mengi ya Afrika yanakabiliwa na mzigo mkubwa wa madeni ya kudumu. Na athari ya pili ni masharti magumu. Benki ya Dunia imekuwa ikilazimisha nchi kupunguza matumizi ya serikali, kufungua masoko yao au kubinafsisha sekta za umma. Na athari ya tatu ni kutegemea misaada badala ya kujitegemea. Mikakati ya maendeleo inakuwa chini ya uangalizi wa wafadhili badala ya mahitaji halisi ya jamii. Suala hili limevutia sana wataalamu na wanazuoni wa masuala ya kiuchumi ambao ni pamoja na Profesa Dambisa Moyo ambaye anasisitiza katika kitabu chake cha Dead Aid. Anasisitiza kwamba misaada na mikopo isiyo na mikakati ya muda mrefu ni kama sumu inayoua taratibu uwezo wa Afrika kujitegemea. Naye Joseph Stiglitz, mshindi wa tuzo ya Nobel ya uchumi, hakukaa nyuma. Yeye anaamini kwamba Benki ya Dunia inaweza kuwa chombo chenye msaada mkubwa ikiwa itabadilisha mtazamo wake na kuweka mahitaji ya watu mbele. Je, Benki ya Dunia ni rafiki au adui wa uchumi? Benki ya Dunia ni taasisi yenye uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko, lakini inategemea namna inavyoshirikiana na serikali za Afrika. Iwapo mikopo itaelekezwa kwenye miradi yenye tija na usimamizi wa uwazi, basi inaweza kuwa kichocheo cha maendeleo. Lakini iwapo itaendelea kusukuma masharti ya kifedha yasiyozingatia hali halisi ya wananchi, basi inaweza kuendelea kuwa mzigo kwa kizazi kilichopo na kijacho barani Afrika.